Wapisheni.
Maiki yangu kwake.
Umeitika kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante. Asanteni sana jamani.
Mwenyewe anapokuwa na sekunde 2.
Hamna.
Sababu hajapewa maiki kuzungumza.
Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji alikuwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa ni tafsiri tu.
Eh?
Ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna chochote. Hata mimi sikuongea, mimi nimechukua mic tu nikachagiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Tuombe Mungu.
Mr. Magoli, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali inaonekana amerudi leo ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo, lakini jana tulimuona kwenye mchezo.
Mwangosi anaenda kwa mkopo.
Timu gani?
Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson Kante.
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante.
Eh?
Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao kwa timu zinamtaka. Mbegu yuko under 17 kwa ajili ya World Cup, anatakiwa kwenda Ulaya kufanya majaribio wiki mbili, nafikiri mwezi wa 9. Basi akifanikiwa, lakini muda huu tumekomiti Mbegu na Bashiru atakuwa na timu ya taifa kwa ajili ya World Cup ya Novemba.
Tumemsikia pale bosi amesema kwamba pengine hamjamaliza usajili na pengine labda nadhani nafasi ya mbele pale kwa striker mnaona mnaiweza kuongeza strikers?
Si nimesema tuombe Mungu. Sijui, tuombe Mungu.
Baada ya tamasha hii leo mnaelekea siku ya tarehe 12 kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Kitu gani ambacho wana Simba wakitarajia kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni mechi ngumu. Dabi huwa haina mwenyewe, basi dakika 90. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeitazama sa performance ya Simba hii leo kwenye uwanja, kitu gani hasa wana Simba wakitarajia?
Leo ilikuwa tamasha, sio mechi. Ndio maana natoa hapo naingiza, unatoa naingiza, basi. Ilikuwa tamasha. Alafu bado siku chache sana kwenda. Kwa hiyo hakuna timu ambayo imetoa makucha leo.
Pengine mna
Hapana, sio mtego, lakini tuliona wenzetu wanacheza tough sana, tukaona tucheze kawaida tu. Na mwalimu akabadilisha wachezaji.
Pengine labda
Tunaona kidogo walimgonga Kagoma. Kocha akabadilisha hapo hapo. Baadaye Libasegeye akasema hii itakuwa hatari basi.
Mna lipi labda la kuambia sasa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kuelekea tarehe 12?
Unasema?
Mna kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 12?
Tarehe 12?
Mnawaambia nini hasa kuelekea kwenye huo mchezo wa ngao ya jamii?
Watu wajiandae tu. Wajiandae tu na mechi. Basi.